Bismillahi rrahmani rrahim. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idha qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Ndugu zangu wapenzi, naomba leo nisomeshe somo la dawa inaitwa Aswadiria, lakini kabla sijaisomesha, wacha kwanza ni kuoneshe good example. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akila kwa vidole vitatu, vitu kama asali kidole kimoja. Bismillah, mashallah. Vitu kama tende vidole viwili, nakhala. Vitu vingine vidole vitatu. Pengine hakula ugali, asid. Sisi tuna ugali, tuna nini, basi tule kwa vidole vyote kwa dharura, lakini tusiumbe tonge lile. Sababu sehemu hii iko na madhara makubwa, asidi ambayo chakula hakilainiki. Lakini humu mna asidi inayolainisha vyakula. Waislamu, jana ilikuwa siku ya Alhamis, nami nilikuwa nimealikwa khutba Masjid Lindi Kariakoo pale kwa shekhe wetu mzee Wesu na Sheikh Ali. Mwenyezi Mungu awatawilishie umri wao nami pia. Kwa kweli usiku wa jana, kwa sababu juzi yake tulikesha kidogo katika dua zetu hizi za usiku. Ili jambo la kiamu si la kulitaja, lakini nalitaja ili watu waje kushiriki ibada hizi za usiku, kwa sababu zinaendelea. Ibada hizi zinaendelea. Kwa hiyo tulikesha, na katika makesho muda mrefu nilitumia kama saati, kama masaa 4 kufanya adhkari pamoja na kusalisha, lakini na feni kidogo ilikuwa ikienda kwa sababu kulikuwa na hali ya joto, iliniathiri ile kutoa sauti kali, nikaona kifua kiliamka na mafua makali usiku wa Jumatano. Kuamka Alhamisi hali taabani. Sasa nalala Alhamisi kuamkia Ijumaa, najiuliza nitaendaje kufanya khutbatul Jumaa. Nikakumbuka kuna dawa hii niliitengeza zamani na niliifanyia lihaso. Basi dawa hii niliitumia usiku kucha, hata katikati ya usiku nilipata tena wasa, nikapata rakaa mbili, kisha nikaitumia hii dawa hii. Yaani inavyoliwa ndo hivi hivi tu hii dawa. Yaani nilikuwa natoa machozi hatari, mafua yale, kichwa, lakini pia kikohozi. Halafu kuna baadhi ya media ambazo tushazialika kwamba tutakuwa msikiti huo, zishaacha programu.
zishakuja, sasa tutafanyaje? Na yule shekhe alishamstopisha mtu mwingine wa kutoa khutba, asema Shekhe Uthmani atakuja. Sasa nikasema hapa hii habari, alhamdulillah, hii ilinipa suluhisho. Niliamka asubuhi kana kwamba siumwi. Hata hivi sasa sauti haijakaa, lakini imeninusuru. Sauti haikukwama, kikohozi kilipungua usiku ule ule. Nimeamka na hamu, nataka kwenda kufanya khutba, na nilipanga nusu saa tu, yani 7 kamili, kwa sababu kule ni mjini, niwe nimeshafunga khutba yangu. Lakini kwa kweli ilinitwawilikishia, yani muda ulinichukua, kwa sababu nilisimama nikajikuta nimepata ile jadhba ya kuzungumza, ni kuashiria kwamba nilipata nafuu sana juu ya mafua makali na kikohozi. Sasa baada ya hivyo nikasema leo nikirudi kwenye Ijumaa nizungumzie hii dawa iliyonipa nafuu. Kwanza namshukuru Allah sana. Ni dawa ambayo kile kifua cha mshipa unachokijua wewe, utafikiri kifaduro, inasaidia sana. Lakini athma, mtu alobanwa na pumu, maanake hapa nilivyoinywa mimi mwenyewe naona hewa inavyopita. Lakini kuna mtu anabanwa na hewa mpaka achome sindano, hii dawa inasaidia. Lakini hii dawa kwa wakati huo huo mafua yanakata hapo hapo. Lakini hii dawa kwa mchanganyiko wake haina shaka ni dawa ya kuongeza fahamu na tatizo la kusahau sahau. Hii dawa ina kitu ambacho mimi sikukijua. Nilishawahi kwenda Tabora mjini pale kuna msikiti wa Ibadhi, nilipata kuzungumza na Waislamu, alafu nje nikawapa hii dawa wakawa wanalamba. Basi hii dawa hii, yani zamani ilikuwa nikienda pahala msikiti fulani nawaambia Waislamu kuna kheri hapa nje nje, basi kila mtu namwambia haya lamba, anachukua kama hivi tu. Maanake ukinanili tu inafungua, yani inaleta raha fulani. Usione hivi shekhe naye huyo azidisha uroho, yani ina raha fulani, ina raha fulani tamu. Kwanza unaonaje dawa tamu afu inakutibu, yani una relax. Alafu unajua ile kuna vitu vile wanaita alkasusi, ankasusi, yani kuna vichai fulani vimevuka siku hizi, yani ukivinywa unaelewa, yani mwili unakuwa mchangamfu. Basi hii inaleta ule uchangamfu wa mwili, yani ulikuwa una uvivu wa kuongea, ukinywa unatamani uongee ongee, yani raha raha tu. Sasa nikaa nawaambia watu, sasa mtu akila mara shekhe, hebu kidogo tena, naambia tosha. Basi kila mtu analamba analamba analamba. Katika hali ile ya kulamba, yani kile kidole tu, mzee mmoja kesho kanambia, shekhe, ile dawa nataka uniuzie hasa. Nikamwambia na mimi niliwalambisha watu ili maanake ni kitu kinaongea chenyewe, wenyewe ndo waitafute walambe. Haya, kwa nini yasema mimi sina kifua, sina upungufu wa kusahau, isipokuwa shekhe wangu mimi choo changu kama mbuzi. Kwanza nakaa muda mrefu chooni, sipati choo kabisa, hizo gesi tumboni. Nimelamba, nimelala vizuri, nimepata choo, kulamba vile. Haya, je, nikinunua nikawa nimeikusudia? Yani mimi ndo na realize kumbe huyu jamaa anarekebisha mpaka choo. Nikagundua dawa zake ni kweli. Sasa nikamuongezea nikamwambia, unaona kaka chupa mzee wangu, hakaka chupa kanaweza kukaa mwaka kasiharibike, lakini hakaka chupa waweza ukamjitibu wewe na babu yako na bibi yako na mtoto wako wa mwisho mpaka mjukuu, kitukuu, kilembwe, kilembwekize. Ina maana inaweza ikatibu mpaka watu 30 dawa hii tu, kachupa kadogo sana. Hii inaweza ikatibu watu wote hao. Ilivyokuwa ina maajabu mazuri sana. Dawa hii inachanganya na nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna kinywaji kizuri sana Allah amekisifu na Mtume amekifafanua. Kinywaji hichi kinaitwa asal. Mpaka peponi kipo. Asali peponi ipo. Yuko bwana mmoja alimfuata Mtume akasema, inna batna akhi bihi wajaa, Ndugu yangu anaumwa, Mtume alimwambia mpe asali, alipona kabisa. Asali, ukisikia asali, asali na kuambia duniani hii hapa asali. Ndugu zangu, huyu ni mama wa dawa zote. Yaani kama kuna dawa ushai kutumia, mama yake, kila kitu kina mama eh? Kama unavyoona mama wa Qur'ani ni Suratul Fatiha, si ndio hivyo jamani? Na mama wa dawa ni asali, kwa sababu asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 1 duniani, kwa sababu nyuki anatumia material mengi mpaka kuzalisha asali. Allah sema yakhruju min butuniha, katika tumbo la nyuki itatoka min butuniha sharabun, kinywaji. Asali hii si dawa tu, pia ni kinywaji. Mukhtalifun alwanuha, tena ina rangi tofauti. Hii asali ziko za aina nyingi sana hizi. Afu fihi shifau, fihi shifaun lilhawayani linas, watu wanapoa. Yani kuna baadhi ya watu wakifanyiwa operesheni ya ile ngirimaji, mtu mmoja ashai kuniambia maneno hayo. Sasa zimekwatuliwa zile korodani, limebaki lile nyama la nje, akaambiwa hapa ili kuotesha nyama itabidi pajaziwe asali, na maana hii asali baada ya muda inakuwa nyama. Allah, umeona mambo ya asali? Asali inatibu kiungulia, asali inatibu ugumba. Mtu asiokuwa na nguvu za kina baba anywe asali, sasa inaongeza damu. Asali inaongeza damu. Asali iko ile maneno alaikum bishifaain alasal wa zanjabil. Na nyumba ambayo ya Muislamu haina asali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukipewa asali usikatae. Kwa hiyo asali inatoa sumu, asali inatibu vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa hii dawa hii kwa nini isiwe? Baki asali, wale watu wanaokaa sehemu za baridi wana mapumu huaga wanaishi ili wamalize masomo kama hapo boarding wanatumia asali. Asali yenyewe bila hata dawa zingine. Sasa hii asali, bismillah, mama wa dawa, Allah kaisifu, Mtume kaifafanua, inaanza. Ndugu yangu imenye imwage umu asali. Iwe asali yenyewe tu, isiwe sukari guru, manake kuna asali za michongo. Iwe asali hasa, iwe safi kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapo imeanza asali. Baada ya asali, tiba ya pili ambayo hii tiba habari zake kubwa, wataalamu wa kidunia kwa mitandao ya kijamii wameandika inatibu maradhi 70. Lakini profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, Bwana Mtume Muhammad yeye kasema sio maradhi 70. Mtume asema shifau likulli dai habat sauda, punje hii nyeusi habat soda ni tiba juu ya kimaradhi. Wataalamu wa kidunia husema habat sauda inaponya maradhi baridi, sio maradhi moto. Mimi nasema maradhi yote. Sasa ukasema Mtume yajibu anumina bi, lazima kumwamini. Kwa hiyo habat soda hii inatibu maradhi mengi, inatibu kifua. Habat soda pia ina tabia ya kuongeza CD4 hasa ikichanganywa na asali. Kwa hiyo yule mwenzangu na mie alopata maradhi haya ya kisasa, tunamshauri kutumia pia habat sauda sana na asali, hasa kheri akapata nguvu za kuishi, na pengine Mungu si muhitaji akamuondoshea kabisa pengine maradhi ya ukimwi. Na hivi ni aina ya vyakula havina athari, havina athari, havina athari. Kwa hiyo hii habatsauda nayo inawekwa ndani. Weka habatsauda habibi. Hiyo ni habat saudau. Mtume kaielezea sana sana habat asauda.
Yes.
Weka yote, weka yote, utaongeza na asali. Kitu cha tatu, dawa hii ambayo nimeona ni kuonesheni, kitu kizuri hichi. Hichi kitu kinaitwa asaum.
Asaumu, mashekhe wanasema kitunguu swaumu kinatibu maradhi 40. Bwana, kitunguu swaumu asikudanganye mtu. Mimi dawa za kiasili za moyo nazo. Basi miongoni mwa vichanganyo vya dawa ya moyo ndani yake inakuwepo unga wa kitunguu swaumu. Shekhe, kitunguu swaumu ni tiba, yani hata ukikila kilivyo na maji kwa wingi kinaondosha homa na malaria, lakini pia kinatoa sumu mwilini. Lakini kitunguu swaumu kwa kifua ndo umefika. Basi dawa yetu ya tatu inaitwa asaumu. Hebu angalia sasa hapo, ukitumia kimoja tu unapona. Haya, tushaweka vitatu. Miti yetu hii jamanini imejaa tele hapa Dar es Salaam, imejaa tele, isipokuwa watu hawapendi kujishughulisha na vile vitu ambavyo viko wazi. Ukiingia kwenye mahadithi, na sasa hivi vitabu viko vya tarjama mpaka vya Kiswahili. Mtu akijiongeza akapata shilingi 100, yule si shekhe yule, atafuta hela. Sasa asotafuta hela nani? Na bora utafute hela kwa njia hizi kuliko kutafuta hela katika sadaka za waumini. Huo mtihani mwingine huo. Amiri al-Mu'minina Umar aligonga mlango Sayyidina Ali, alistadhan, hodi hodi, ambia Ali, huko huko bana, unakuja kwa ishu zako au ishu za Waislamu? Pia sasa ndio unaniuliza nje, si niingie baba? Akaambia nimewasha kibatari mafuta ya Waislamu, kama umekuja na ishu zako nizime, tusitumie mafuta ya Waislamu. Kama umekuja na mambo ya dini, basi haya mafuta yanakuhusu. Ambia nimekuja na shughuli za kidini. Unasikia Sheikh Omar? Ambia haya, ingia. Wakaongea. Yaani kitu kidogo hicho anaogopa. Sisi wa leo, yani msikiti mtu anafanya kama mali yake, sadaka zinapigwa hatari, hata waumini kwani hawajambo. Yaani mtu anaingia anaambia usichaji simu, yeye sio kuchaji simu, aenda kupiga pasi. Anaambia usifue, anaenda na kuoga umo umo msikitini, kafanya kama nyumbani mwake. Michango hiyo, michango hiyo, unakuta msikiti hauna maendeleo, zile hela zinapigwa tu, zinapigwa tu. Sasa huwezi ukajua pengine aliochangia walii wa Mungu, na pengine hela hizo hizo ukazipata, si ajabu ukaenda kuzinia hela za msikitini. Ndio maana laana zinakuwa kuwa tu, laana zinakuwa kuwa tu. Kwa hiyo watu wajishughulishe, wasitoane ualimu na ushehe tu kwa hasadi, washughulike. Manijtahada wajada, anayehangaika anapewa. Na upande wa pili, khairu nnas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Na Mtume asema anayeweza kumfaa ndugu yake basi falyasna, afanye amfae ndugu yake. Watu wanaumwa. Haya, si unaona mimi leo nimeenda kuhutubia Waislamu, lakini nimejitibu. Sasa kuna mwingine ni mara, na kifua sasa kwa mtu mzima sio kitu kizuri. Hichi ni kitu cha tatu, asaumu. Kitu cha nne chenyewe ukikila kinatibu meno, chenyewe ukikila kinachangamsha damu, chenyewe ukikila kinatibu kifua namba moja. Kitu chenyewe hichi ni karafuu. Karafuu ni zao letu, hata Zanzibar lipo hii karafuu bwana, hata katika nguvu fulani za kina baba inawekwa. Lakini karafuu pia inaondosha gesi tumboni. Karafuu bwana, mtu akiwa na jino linamsumbua pia kula karafuu. Kifua kikimsumbua kula karafuu. Hii ni tiba, nayo inawekwa umo umo, inakuwa ni kitu cha nne kwenye dawa zetu. Hizi dawa hizi habari zake nzito. Kitu cha tano ni kitu ambacho kwanza kinasababisha ndani yake kina vitamini B complex, ambacho kinasababisha mishipa 180 yote ifanye kazi kwa wakati mmoja. Na kitu chenyewe ni kitu ambacho kinaondosha saratani za aina zote, iwe saratani ya shingo ya kizazi, nikisema saratani namaanisha kensa, iwe kensa ya fibroids ile ya uvimbe inaondosha, iwe kensa ya koo, iwe kensa ya ubongo. Na unaitafuna mbichi, unameza, utafikiri vipi, mbona kifua sasa hivi kidogo sauti inatoka.
Alafu mnaambiana ambiana, ukila tangawizi usile kavukavu kitakauka, uwe unatumia na asali. Tangawizi inatibu kifua, haina mashaka. Tangawizi inatibu kabisa kifua, lakini pia inashambulia pyrol, wale wa ulcers. Inatibu katika matatizo ya vidonda vya tumbo. Hii nayo inawekwa ndani katika dawa zetu pendwa hizi. Iweke nayo katika dawa yetu. Hii dawa hii habari zake nzito. Nimechoka kufafanua. Ridhika tu. Tuna mmea mwingine nikutajie sasa, hapa kaficha elimu. Utafikiri tulisoma wote vile. Kaficha, kaficha, kaficha. Elimu haifichwi. Anaificha labda shehe wako. Kila siku atakaitwe shehe yeye, lakini hizi elimu ni amana, tunazitoa kama tulivyosomeshwa. Alqasus. Hii alkasusi hata madonda ya tumbo tunawekaga ndani. Ndo ujuzi wenyewe huu. Ndo ujuzi wenyewe huu. Na si kwamba vimeokotwa okotwa tu, ukija utapewa ushahidi. Maana kuna watu wana kila kitu ushahidi, kama tuko mahakamani. Ushahidi. Mtu mmoja alimwambia shekhe, nipe ushahidi. Akamwambia nitakupa. Wewe unaitwa fulani, mimi naitwa Juma Ali. Na wewe nipe ushahidi huyo Ali kama ni babako kweli. Ambia basi mzee, yaishi, yaishi. Shekhe, weka alkasusi humo, afu weka na sufa. Sawa, kuna sufa nyeupe, kuna wewe sema tu sufa. Idumbukize humo sufa. Kwa hiyo ukishaweka sufa, kuna kitu tunakiita menthol. Hiki chenyewe ukila zile mints, ukila zile utakuta pipi kifua, sijui nini, chest cough, vitu kama hivyo. Basi ukilamba hii unaikuta ladha yake tena hii inakuwa kali kuliko kule. Hii wana menthol inatumikaga mpaka katika dawa za kuchua wale wenye viharusi, maradhi baridi, inaingia mpaka katika mishipa. Hii ukionja tu hivi hata mafua yalikuwa yamekaza muda huo huo yanafungua. Raha kweli kweli. Hii menthol nayo ni baba yao halmiti, utovu huu inawekwa yenyewe, tumeisaga hapa, ilikuwa mawe mawe. Hapo ikiwekwa habari yake nzito. Hii dawa hapo unakuta kifua cha mishipa, mafua, pumu, sijui kutokupata choo, brain. Yani watu wengi ambao wanalalamika mwanangu hana ufahamu, juzuu zimestopika kichwani mwake, sijui basi huaga na mpaa hii. Sasa mbona imeandikwa inatibu kifua? Nikamwambia a, nimeandika mimi mwenyewe, sasa we nisikilize. Ningeamua kuandika yote kwenye kijichupa kama hii singetosheleza. We nisikilize. Kampe hii dawa. Basi unakuta mtoto kalala hakoi koi. Zamani watu walikuwa wakija kuinunua nunua. Sasa leo nimeitumia mimi mwenyewe, nimeikumbuka, naona watu wameisahau, lakini nimejua hawajaisahau, isipokuwa tabia zao, kwa sababu kachupa haka kanatumiwa na maalfu. Nakuta mtu akitumia kashapona, namkuta mtu kwa hiyo vitu kama hivi inshallah kheri. Lakini faida nyingine tunajikuta tumetumia dawa za kisuna. Ni kutamanishe nirambe mara ya mwisho. Na mashallah, mashallah. Unaweza, nimesha kuonesha inshallah, na we jaribu, na we jaribu, itengeze dawa. Hapa haijalainika hivyo, aliweka lita 1 ya asali. Nitampa formula wake. Hizi alizochanganya ni robo robo. Hizi alizochanganya ni robo robo. Hapa ataongezea tena asali, alafu atabalance hii halmiti ili isiwe kali sana. Alafu baada ya hapo, zaidi ya hapo unataka kutumia, inshallah nipigie simu, na gharama yake ni ndogo. Hakuna cha bure, kwa sababu nikikupa bure hata mimi nitafeli. Hichi kijikopo nimenunua, hii stika nimenunua, utatasadaka. Lakini sadaka yako si muhimu kama kupoa. Na hapa niseme kitu kimoja, hapa ndo tunapomlaumia Sheikh kwamba Sheikh bwana, yani watu wengi wanakuja hapa, Sheikh hajanipa dawa, ananiambia eti nitoe hela. Mimi najua dawa za Sheikh bure, ile kiakili. Mimi silimi asali, hii asali naitoa wapi akhi? Hawa ndugu zetu hawa wanaokusaidieni msiwasahau kupeperusha hii dawa. Wewe uliokuwa London, uliokuwa wapi, na wewe uipate hii dawa.
Ina maana hawa hawana familia, wamekuja kukaa tu kwa shekhe. Kwani shekhe huyu kawaje? Shekhe huyu arekodiwe tu free of charge, maneno yake ni dhahabu. Wanakusaidia wewe hii dawa, nawe wewe Muislamu uliosahau asilia yako uipate hii dawa. Kwa hiyo na wewe ukiichukua una wajibu kuwachangia chochote, na huyu mzungumzaji naye kumchangia. Sasa imekuwa mtu akionja hii anapenda, anamwambia na mwingine kachukue kwa shekhe. Unakuta ni kitu cha thamani ndogo, lakini kwa sababu anfiqa tu'ta, toa upewe na Mungu, ukitoa anakupa. Unakuta watu wengi wengi wamechukua, mwingine anachukua thamani make, mwingine shekhe ndo sadaka yake hii, nitapona kweli? Sasa sema mbona thamani yake ndogo? Ambia ndio hivyo. Sasa ile furaha yake anakubariki, anakutumia. Labda mfano amechukua 10,000, unakuta anakupa laki. Hao ndo wengi, shekhe hii, shekhe hii. Sasa unakuta siku mbili tatu shekhe kanunua kanzu mpya, au shekhe siku mbili tatu unakuta kanunua kijigari. Hana ushehe wote, shehe atavaa kanzu kama zile kanzu za hela, shekhe atatembelea magari ya kidunia. Hakuna ushehe. Hivi nyie mmeamini tu kwamba Waislamu hawafai vitu vizuri? Ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ya ayuha alladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha. Mtume katika hadithi zake, wao wenyewe wamepewa fursa wale vizuri, watende mazuri, nasi tule vizuri, tutende vizuri. Sahaba asema fa idha wajadnahu akalna, tukikipata tunapasua tunakula, tukikosa sabarna, tunakuwa na subira kwa sababu hakuna njia. Lakini Mwenyezi Mungu akikileta basi unakuwa mutanaima. Kwa hiyo Muislamu akifanikiwa katika njia moja ama nyingine, tumuombe dua, tuseme ametukomboa. Usiseme ushehe gani kaja juzi tu, ila kama unafanya kwa dhulma, adhulma la yadumu, dhulma haidumu, wallahi hutoboi. Uchukue hela za watu tena pengine kupitia jina la Mungu afu unawapiga, upige hatua, wallahi upige hatua. Na ndo wengi, lazima Allah atakuzima, utaingia hata katika misukosuko, utachemsha hela za Waislamu. Sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu haziziliwi kwa khiana. Toa taaluma watu wafahamu, na mtu anayekufuata anahitaji huduma yako, huyu jua ana shida, huyu yamemkamata mambo yako hapa, kwa hiyo msaidie. Ukimsaidia utapata ile hadithi utakutana nayo, inna Allaha fi auni al-abidi madamati al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu kama yule mtu anakuwa tayari kumsaidia mwenziwe. Mfano, siongezi hapo maana naona yule kameramani mmoja kashakasirika, naona shehe anaongea huyu, tafikiri kameza deki. Namaliza hii dawa yake, mimi nimekupa ilmu. Najua kuna watu watatengeza, watalamba, kwa sababu nazisikia simu zao, shekhe, umesema tuongeze maji kiasi gani? Kiasi kadhaa. Tena huyo anayeuliza swali mkali, nishachoka bwana, kila saa nikipigia simu shekhe naongea na mwakilishi wa shekhe. Huyu bwana katuma gharama yake, hajapewa dawa nini? Sasa hata shehe mwenyewe anampokea, halo, wewe nani wewe? Ngambia mimi hapa Sheikh Othman. Ah, shehe, mashallah mashallah, asante sana shekhe bwana, nilikuwa nataka kutengeneza ile dawa na nini. Kashatukana ofisini huko, kashavuruga, lakini ndo wetu hao, ambia haya inshallah, pengine anatujaribu subira zetu. Naambia barakallah fik, Mwenyezi Mungu akubarikie sana, asante sana. Kwa hiyo kupitia hili watatengeza. Hilo la kwanza. La pili, asotengeza nitamtumia hii dawa popote alipo, awe Marekani tuna njia ya kumpitishia, au Uingereza ipo njia, popote. Sasa atakapoitumia, na huyu alikuwa na tatizo sana la kifua au mafua yasiyoisha na mambo mengine, ikamfaa, na pengine kashatumia dawa kibao, ikimfaa, nimemsaidia sijamsaidia? Jibu nitakuwa nimemsaidia. Kama nimemsaidia, ile hadithi ya Mtume inasema na Mungu nami atanisaidia. Sasa kama Allah atanisaidia akanipa hiki na kile, unakasirikaje? Hujui wewe ukinihusudu, hunihusudu mimi, bali unaihusudu ile neema ambayo Mungu ameiteremsha kwa mja wake. Lazima uchemshe, lazima uchemshe. Kwa hiyo nikome hapa, tusifungue tena milango mingine. Nikushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akikujalieni mtafanya, na pale mtakapokuwa mmefanikiwa, naomba msisahau kuniombea dua. Manatakum maarufan fakafihuhu, mtu akikujia na kheri, akikujia na jambo zuri, itakiwa umlipe. Ilitakiwa ukiona hii video ukatengeza hii dawa, pengine nawe ukauzia watu, ilikuwa sharia inakuambia unitumie mimi sadaka. Yani Mtume asema fakafihu, unilipe. Lakini sisemi unilipe, maanake nsije nikaanza unaona huyo anaanza kuuza aya 100, huyo aya moja 100 na hadithi 200, maneno ya Mungu hayauzwa. Sikuambii unilipe, lakini umeshindwa kunilipa, usinitusi, usinibeze. Mtume anakuambia fad'u lahu. Mtu umeona kheri yake hujashindwa kumlipa, usimlaumu, basi muombe dua. Basi na mimi nakuomba uniombee dua, ila nisiwe mwizi wa fadhila. Lakini nishasema namaliza, simalizi. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wale watu wote ambao wananiombea dua. Kwa kweli na matirioni ya watu wananiombea dua, siwezi kuwasahau. Kila anayeniombea dua mara moja, Mwenyezi Mungu amtosheleze haja zake mara 1000. Wako wanawake, wako wanaume, wapo watu wakubwa, wapo waliokuwa serikalini, wako na baadhi ya mashehe waliokuwa safi, hawana hasadi. Kwa kweli wananikumbuka na dua na hunitia moyo kwamba watu wengi sana wanatatuka haja zao kwa wingi kupitia wewe. Nami nachukua fursa hii na kuombea sana dua. Nashukuru kwa kunitia moyo walimu wa sampuli hii. Mwenyezi Mungu awabarikie na wadumishe na awape kheri yao. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Usisahau kusubscribe channel yetu Othman Maika Online TV, lakini sambamba na hivyo utaona namba zinapita kwenye online yako.